Jambo la pili, naomba nichangie vile vile marekebisho sura ya 3 kifungu cha 4 kinachopendekeza kuipa mamlaka mahakama ya kutokupokea shauri husika kwa mtu ambayo haki yake au wajibu wake umevunjwa. Nimeangalia hiki kifungu na nikaangalia msingi wa hiki kitu kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Na ukienda kusoma ibara ya 33 inasema mtu yeyote anayedai kuwa sharti lolote katika sehemu hii ya sura hii au katika sheria yoyote inayohusu haki yake au wajibu wake limevunjwa, linavunjwa au inaelekea litavunjwa na mtu yeyote popote katika Jamhuri ya Muungano anaweza kufungua shauri katika Mahakama Kuu. Kuna utaratibu umekuwepo kunyuma na mazoea. Kuna watu kwa nature yao ni kutafuta disturbance ya kudisturb watu. Kulikuwa na mtu mmoja miaka ya nyuma, sitaki kumtaja hapa, yeye ilikuwa kila wiki lazima ashinde Kisutu kufaili case. Ana file case kila siku, akiona hapa nimetofautiana kidogo na Mheshimiwa Sanda, na file case, na file case, na file case ya baba, na file case ya mjomba, na file case ya wanakijiji, na file case ya mtu mwingine, hata isiyo nihusu, ili mradi tu muda wote nitengeneze disturbance ya kufungua fungua kesi. Kwanza kesi tunazo nyingi sana na majaji wana kazi nzito sana. Nimeambiwa mpaka sasa kwa mwaka jaji mmoja ana kesi kama 200. Kama ana kesi 200 kwa mwaka na mwaka una siku 365, ukaweka na Jumapili, ukaweka na siku 28 za mapumziko, katika hali ya kawaida mzigo kwa mahakimu utakuwa mkubwa sana. Naunga mkono marekebisho ya kifungu hiki kwa sababu kwanza ndio utekelezaji tafsiri bora ya katiba jinsi ilivyo, lakini pili inatengeneza auheni kwa wale watu ambao wana nia mbaya ya kutupotezea muda, wawafanye majaji wafanye kazi zao vizuri. Naunga mkono hoja, asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.